Mimi nishaifanya challenge, kazi ya challenge tu ambayo nilivutiwa waya na Lulu Diva.
Ndio.
Na kanilipa kitu cha 700,000.
Yes.
Fanya challenge moja. Ni imani watu wengi waliona ilienda.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Guys, eba naitwa Commander Grayson. Tupo mazingira fulani hivi location, kuna kazi ambayo inaandaliwa. Sasa nimebahatika kumkuta mshikaji fulani hivi ambaye wengi mnamfahamu. Anaitwa Afande Amapiano. Kwa hiyo tunataka tupige story kidogo hapa kuhusiana na career yake na kazi zake anazozifanya. Inakuwaje?
Kama kawaida mzee.
Nakukubali ndugu yangu.
Asante sana.
Ya, watu wa Marechal, mashabiki wa Marechal wanatamani kufahamu vingi kuhusiana na wewe unachokifanya. Hii kazi ya kudance kwako wewe ulianza lini?
Kuingia kabisa kwenye kazi ya kudance sasa hivi nina muda sana.
Ndio.
Siku hizi kitu cha miaka kutosha kabisa kwenye hizi kazi. Ila nina muda sana.
Safi kabisa. Na ile mitandao yako yote inakulipa labda?
Nisema kwamba kunilipa inanilipa ndio, lakini ni inalipa ni kawaida, lakini kidogo inaleta faida zake.
Ndio. Sawa kabisa. Hivi kuna una usimamizi labda unaokusimamia kwenye kazi zako hizi unazozifanya?
Usimamizi nao ndio.
Yuko wapi?
Msimamizi wangu yupo.
Yuko hapa hapa.
Yupo hapa hapa.
Okay. Content yako mpaka kuikamilisha huwa inakuchukua siku gani? Siku ngapi?
Content yangu mimi naiandaa labda zipo tofauti.
Ndio.
Kuna content nafanya labda ni TikTok, YouTube, yeah, zipo tofauti tofauti.
Ile za TikTok. Ndio.
Sasa labda sijui ni content gani unayoiandaa wewe au unazungumzia wewe.
Ni yani ninayozungumzia kwa kucheza, kwa sababu ngoma kama ngoma umeisikia, kuna namna ambavyo unaandaa kwa siku ngapi?
Mimi ngoma nikisema kwamba nikale serious na niandae kitu kikubwa tu ni siku moja. Yaani ni kitu cha masaa tu nakiandaa.
Siku moja. Wewe mwili wako kabisa unaendana na kila ukisikia tu ngoma.
Yaani mimi damu yangu iliunganishwa na mwili kwa sababu tu ya dance.
Ndio. Hivi ishatokea labda kuna msanii mkubwa ashawahi kukuvutia waya akamwambia bana njoo tufanye kazi?
Mimi wasanii wapo wengi washa kunivutia wapo wengi sana.
Tukiachana na hapa nyumbani kwa nje.
Yaani wewe ndio maana ninazungumzia mimi.
Ndio.
Ndio nazungumzia mimi, wasanii wa huko nje wapo wengi. So mmoja.
Wanakulipa kama kiasi gani kama sio siri yako?
Kama sio siri yangu mimi ni siri yangu ila haina noma kwa sababu ni mshahara.
Ndio.
Mimi nishaifanya challenge, kazi ya challenge tu ambayo nilivutiwa waya na Lulu Diva.
Ndio.
Na kanilipa kitu cha 700,000. Fanya challenge moja.
Yes.
Ni imani watu wengi waliona ilienda hivyo tu.
Unaamini watu wanaokutazama sana kwenye content zako wako sehemu gani? Unaamini wako sehemu gani?
Wanaonitazama sana na wanaonipeleka sana mimi na wapo Nigeria.
Nigeria.
Niger ndio inayoaga nitazama sana kwa upande wangu sana wa tuseme TikTok, Facebook Kongo wananitazama sana.
Ndio. Okay.
Instagram Tanzania sana na pia na Nigeria.
Okay.
Yeah.
Ngoma gani ambazo ni rahisi sana kuzicheza, ambazo unahisi zinakuwa ni rahisi labda kwa upande wa Bongo Flava ama nchi nyingine ambazo zinakuwa ni rahisi sana kuzicheza?
Mimi ngoma zote nacheza lakini naenda kufuatana na vipindi. Kwanza nasema hii ngoma nataka niipeleke sehemu fulani. Kwa mfano nataka Nigeria sasa hivi nitazame kwenye hii clip.
Ndio.
Natengeneza ngoma ambayo kidogo inaenda kikongo Kongo au amapiano ya mauna mauna hivyo ndo Nigeria wanaipokea sana.
Okay.
Kuna wengine kama wajui nawapa siri wajue ili. Siku nyingine wewe atazamwe mbali.
Sawa kabisa.
Ya hivyo yani.
Unaamini mwaka huu ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili kuweza kufika mbali zaidi na zaidi?
Mwaka huu kitu kikubwa ambacho natakiwa nikifanye ili kidogo nipige hatua ni kubadili, yani ni kubadili, yani kusema kwamba kuja kitofauti, nionyeshe utofauti mdogo kwenye kazi nataka nifanye.
Ndio. Yes. Ndio. Umeoa?
Mimi bado sijaoa.
Kwa nini wasanii mnakawia kuoa, labda hamtaki kujishughulisha na masuala ya kuoa? Why? Kwa nini?
Sio kwamba tunachelewa, kozi inafuatana sana watu hapo vipi.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi sijaoa kwa sababu na vitu vyangu navyofikiria, yani sijataka sana kuoa.
Yeah.
Maana kuoa sio kwamba tunaenda na mkumbo, ni kufikiria nafanyaje.
Ni kweli. Yeah, unawaza, yes.
Hivyo.
Siku ya kwanza unaona 1 milioni viewers kwenye kazi yako, content yako. Siku hiyo ulilala vipi na ulifikiri vipi?
Kwambia siku nilianza kuona 1 milioni viewers sikuwahi kuamini. Yani niliona hii ndo njia.
Yes.
Nilipoona ndo njia ndo nikaanza kuzitengeneza. Sasa ndo nikaamini kwamba kumbe nikiamini hichi kinaweza ikakaa, ndo nikaanza kuamini.
Yeah. Yeah.
Maana sasa hivi ninakuwa na imani hata naweza kusema kwamba hii interview yako hapo inaweza kufikisha ni wale milioni usikashangae sana eh.
Ni kweli. Asante sana. Guys, anaitwa Afande Mapiano. Neno moja kwake unaweza uka drop hapo kwenye comment utakuwa umetisha zaidi. Ni maoni gani ambayo unaweza kuambia mashabiki wanaokufuata kwenye chaneli zako zote?
Mimi ndugu zangu tu niwaombe wazidi kunisupport, so japo ni wachache sana wanaoelewa kitu ninachokifanya, maanake unajua ukiwa kwenye Kazi fulani unazifanya au upo kwenye industry fulani unaikamilisha.
Yes.
Ni watu tofauti tofauti, kuna mmoja anakuelewa hivi, wengine anakuelewa hivi. So kikubwa mimi niombe sana endelee kunisupport, nifuatilia account zangu au kwenye page zangu zote mimi napatikana, nipo on na kazi inaendelea. Kikubwa wategemea mambo makubwa, maana huu ni mwaka mpya, nafikiria vitu vingi ambavyo vitakuwa vya tofauti tofauti na hivyo ambavyo tulifanya mwanzoni, ili tujaribu kupiga hatua. Mimi nakubali sana kwa wote ambao bado hawajasubscribe channel hii wafanye kusubscribe na kulike ili tuendelee tu kusupport vipaji vingi vinavyoendelea hapa.
Sana.
Waambie, waambie.
Usiwafiche.
Nitajie kama changamoto mbili huwa unakutana nazo kwenye kazi zako hizi, content zako.
Changamoto kwenye content, labda umeme umenizimia, nipo nafanya, nipo serious na shoot kwenye simu yangu, umeme au radio, hivyo ndio changamoto kubwa ambazo nikiwa na shoot nazikuta sana.
Yes. Ndio. Okay. Tutegemee kama mashabiki wategemee nini mwaka huu sasa?
Mwaka huu wategemea vitu vikubwa sana ambavyo ni vya tofauti ambavyo hawajaviona mwaka huu. Wategemea kuviona kwenye mwaka huu tunaoanza.
Yes. Nashukuru sana. Guys, anaitwa Afande Mapiano. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye uko unatufuatilia kipindi hichi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi. Tunashukuru sana. Nyuma kamera ni mwamba fulani hivi ametulia ndo anashughulika na hii kazi. Tunapenda sana. Anaitwa Kamanda Grayson. Marechal TV ndio habari yao. Chao chao.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.